Hii vita ya Transmara ni kama ile ya bandit, ile ya bandit ya kuiba ng'ombe kila siku, lakini wale ambao wanaiba ng'ombe hawawezi kontroliwa na mapolisi, hawawezi pigwa na mapolisi. So kuna vita zingine hapa Kenya tunaziona zinakuwa supported na serikali. Hiyo ni ukweli wa mambo, wasituambie kitu. Hii vita ya Transmara hii haizi shinda mapolisi. So serikali waache kutudanganya. Watu watakufa mpaka lini kwa hii mambo ya Transmara? Watu watakufa mpaka lini kwa hii mambo ya Transmara? Eh? Ni kama ile bandit. Bandit kila siku wanaiba ng'ombe, kila siku wanaiba ng'ombe. Watoto hawaendi shule, yaani mashule zimefungwa sababu ya bandits wanaiba ng'ombe, na tuko na mapolisi, eh? Tuko na wanajeshi, ati bandits hawawezi kontroliwa. Kwa nini? Kama kuna mwanasiasa ako na mkono kwa mambo ya bandit, eh? Watu waambie hii Transmara hii pia, hii vita ya Transmara pia sahii kuna mwanasiasa ako na mkono yake huko, ako na mkono huko, na hii vita unadanganywa ati wanapigana, kumbe kuna kitu nyingine watu hawaoni. Kule nyuma ya tent kuna kitu, eh? So Wakenya, mi nawaambia wasiasa waache kumaliza raia, wanasiasa waache kumaliza raia. Wanaleta vita zingine za ovyo ovyo na raia ndio wanakufa, Wakenya ndio wanaendelea kukufa. Saa hii huko Elgeyo Marakwet, Baringo, sijui wapi, watu hawasomi sababu ya bandits. So William Samoei Ruto, mi nakwambia tu kweli, security ya Kenya imeanguka na matako tangu uingie kwa uongozi. So this time round, enough is enough. William Samoei Ruto, one term president. Ndio Kenya irudi vile ilikuwa wakati wa Kibaki na wakati wa Uhuru. Hii Kenya imeharibika. So wa Kenya 2027 mpigie Mheshimiwa Patrick Nyambaka Osoi kura. Thank you very much wa Kenya.